Ilinichukua muda mrefu sana kumsubiri yeye mpaka atakapomaliza shule. Alikuwa yuko kidato cha 4. Aliniahidi vitu vingi sana mpenzi wangu Susan. Nilimwambia nitakusubiri mpaka utakapomaliza masomo yako. Basi aliendelea na masomo Susan mpaka alipomaliza. Alirudi mtaani na kuniambia, Swedi, nimepata bahati ya kuendelea na masomo, lakini nimefaulu kuendelea na masomo ya chuo. Kwa hiyo nakuomba, kama unanipenda kweli mpenzi wangu, naomba unisubiri mpaka nitakapomaliza. Mapenzi yetu yatakuwa yapo huru kumwonyeshea kila mtu kwamba sisi tunapendana. Naomba univumilie mpenzi wangu. Alizungumza maneno hayo mpenzi wangu, huku akanisisitiza na akionyesha kabisa kwamba ana nia na mimi katika maisha yangu. Nilimwambia Susan, usijali, mimi ni wako na nakuahidi nipo na wewe bega kwa bega kila hatua ambayo utaipiga kwa ajili tu ya maisha yetu baadaye. Nenda kasome, nenda kapambane, lakini nakuomba Susan, jaribu kuwa mtu ambaye utanitunzia penzi langu kama ambavyo mimi nimeamua nikusubiri wewe. Basi Susan aliitikia na kuniambia niondoe wasiwasi, yeye ni kwa ajili yangu, ameumbwa kwa ajili yangu. Kwa hiyo hana mwingine ambaye atamwangalia zaidi ya kwangu mimi au kumsikiliza zaidi ya kwangu mimi. Nilifurahi sana kusikia maneno hayo kutoka kwa Susan. Nilimblesi, nikamwambia wewe nenda kasome na nakuahidi chochote nitakachokuwa nimebarikiwa kukipata basi nitakuwa nagawana na wewe mpenzi wangu Susan. Sawa? Akaniitikia sawa. Nakupenda sana Swedi. Aliniahidi sana na alinikisi kuonyesha ishara ya kwamba kweli alikuwa ananipenda na kunihitaji katika maisha yake. Basi muda ulivyopita, masiku yalisogea, Susan wazazi wake walimwandaa kwa ajili ya kwenda chuo. Basi aliondoka na kwenda zake chuo kwa ajili ya kwenda kupata masomo ambayo yangemsaidia siku za mbele. Nafikiri alikuwa anasomea masuala ya ualimu. Nilimbless, nikajua kabisa endapo Susan atapata kazi ya ualimu basi itatusaidia sisi wote na si yeye peke yake. Sikuwa mbinafsi, nilitamani Susan apate hiyo kazi ya ualimu, nami nikijishughulisha na kazi nyingine basi kipato chetu kitakuwa kikubwa. Itakuwa ni familia ambayo inaishi katika ndoto ambazo watu wengi wanatamani kuwa namna kama hiyo. Tuliagana mimi na Susan. Susan alirudi nyumbani kwao kuendelea na majukumu mengine huku akisubiria maandalizi ya kuondoka shule. Basi tuliendelea kukutana mara kwa mara, siku hadi siku, wiki hadi wiki, mpaka pale ambapo Susan alipata sasa safari kuelekea huko chuoni Morogoro ambako ndiko alikokuwa amepangiwa. Mara ya mwisho nakumbuka ilikuwa ni tarehe 16 ya mwezi wa 9. Tulikutana nyumbani kwangu ambako nilikuwa nimepanga maeneo ya Kijichi. Tulizungumza sana kuhusu maisha yetu siku za mbele. Tulifurahi kwa pamoja tukiangalia future yetu kwamba tutakuwa ni familia bora ambayo itakuwa haina vikwazo katika utafutaji wake. Nampenda sana Susan, hata yeye naamini alikuwa ananipenda kutoka moyoni. Basi nilimwambia Susan, wewe nenda, lakini kumbuka nyuma unaniacha mimi Swedi, mpenzi wako ambaye nakupenda kwa dhati. Sina kitu, lakini upendo wangu unatosha kuwa kitu cha thamani kwako. Wewe nenda, naamini utakaposoma na kufokasi kitu ambacho unakiendea, basi utakuja kuwa mama bora sana. Tuliagana hivyo. Susan aliondoka, alifurahi sana na aliniachia kijizawadi kidogo kama ushahidi ama kumbukumbu ambayo itanifanya nimkumbuke siku zote. Aliniachia pete yake ambayo ina nembo ya S katika kichwa chake. Basi nilivaa ishara ya kumbukumbu, nikamwambia Susan, nenda, nakupenda sana. Nilimkumbatia, nikamkisi, naye alinirudishia kisi la mdomoni. Nilifurahi sana. Susan aliondoka, nilimsindikiza taratibu mpaka alipopanda daladala ya kurudi kwao maeneo ya Buza ambako walikuwa wanaishi. Ndugu msikilizaji, najua unatamani kujua nilikutana naye wapi Susan. Tulikutana maeneo ya Mbagala rangi tatu. Kipindi hicho nilikuwa nafanya biashara ya mtumba, mtumba wa kumwaga mwaga pale barabarani katikati, barabara mwendo kasi.
Siku moja Susan alikuja kununua nguo. Basi kipindi anachagua chagua nguo, kwa sababu alikuwa sio mzoefu wa kuchagua nguo, nilimchagulia jinzi moja safi sana pamoja na t-shirt ambayo nilimwambia ajaribu katika kile kibanda ambacho nilikuwa nimejenga. Zilikuwa zimempendeza sana na nilimsifia. Susan alionyesha kupendeza sana na alipendezwa na zile sifa ambazo nilimpa Susan kwa sababu alikuwa amedamshi sana. Basi nilimuomba namba ya simu, nikamwambia Susan, endapo utakuwa unatokea mzigo mzuri, basi nitakuwa nakuwekea na nitakuwa nakupigia simu kwa ajili ya kuja kuchukua na kuangalia nguo hizo ambazo nimezitenga kwa ajili yako. Basi tulikuwa tunawasiliana kwa mtindo kama huo mpaka tukajenga urafiki, tukawa wapenzi. Hivyo maisha yetu ndo yalikuwa hivyo. Huo ndo mwanzo wa mimi na Susan kufahamiana. Basi nilimwaga Susan akawa ameondoka na kurudi kwao maeneo ya Buza. Hapo baada ya muda kidogo, siku mbili tatu mbele, alinipigia simu kwamba safari imeanza na aliondoka kuelekea Morogoro chuoni. Huko tulianza kuwasiliana baada ya kuwa amefika. Tuliwasiliana, mawiki yalipita, siku zilisogea, Susan aliendelea na kitabu. Basi hatukupotezana, nami kama kawaida nilikuwa nikijichanga kile kidogo ambacho nakipata, nilikuwa namtumia Susan kama sehemu ya kuongezea tu kipato chake na kumfanya anikumbuke siku zote katika maisha yake, kwa sababu Susan ni mtu ambaye tumepanga mambo mengi sana na tulikubaliana vitu vingi sana. Hivyo sikuona sababu ya mimi kumnyima kile kidogo ambacho nakipata. Nikaona hacha nimtumie angalau ni kidogo, basi kimsaidie huko aendako na katika masomo yake. Alichonifurahisha Susan, hakuwa mchoyo wa shukurani. Kile kidogo ambacho alikuwa anamtumia, basi alikuwa ananishukuru na kuniambia kwamba nakuthamini sana kama ambavyo wewe unanithamini mimi, na nitaendelea kukuheshimu na kukutunzia kile kitu ambacho wewe umekifanya kama thamani kwangu. Naomba nikuahidi upendo huu wa dhati kwako bila wasiwasi na kuahidi nakupenda. Susan alitamka sana maneno hayo na kunihakikishia kwamba kweli ananihitaji katika maisha yake. Nilipata moyo na kuendelea kupambana nikiamini kwamba Susan atakaporudi basi tutatengeneza familia yetu ambayo itakuwa ni yenye akili na misimamo sana. Sikutaka kuchepuka wala kuchiti kwa sababu nilikuwa naogopa sana kupata magonjwa ya zinaa, na endapo Susan atarudi akanikuta nimepata labda ukimwi, magonjwa mengine ambayo si ya kawaida katika mwili wa binadamu, atanishangaa sana na kuniona kwamba mimi si mtu mzuri na sifai katika jamii yake. Basi nilijihakikishia kujitunza na kujiweka salama kila wakati. Sikutaka tena kuongeza mambo mengine mapya katika mwili wangu. Basi tuliendelea na maisha huku na huku, tukiendelea kuwasiliana mimi na Susan. Siku moja nilimpigia simu Susan, nikamuuliza, Susan, naomba unielekeze kwenu ambako unaishi au wanaishi wazazi wako. Susan bila kunificha alinielekeza mtaa ambao anatokea kule Buza na nyumba namba ngapi. Basi nilichukua boda baada ya kufunga kazi zangu pale rangi tatu usiku, nilichukua boda mpaka maeneo hayo, nikaenda nikaitafuta nyumba ambayo Susan alikuwa anaishi, ni nyumba namba 45. Basi nilisogea mpaka maeneo yale, niligonga hodi. Kweli nilikutana na mama yake Susan. Baba alikuwa hajarudi katika mihangaiko yake. Nilizungumza naye mama Susan, hakunitambua ni nani, lakini nilienda pale kama mtu ambaye ni mfanyabiashara, kwa sababu niliondoka na nguo chache kwa ajili ya kwenda kuzugia tu na kumtafuta mama Susan kujua anapatikana wapi. Basi tulizungumza sana, mama Susan alifurahi. Niliondoka nikamwambia Susan baada ya kumpigia simu, nikamwambia nimemfahamu mama yako, kumbe mama yako ni mcheshi sana. Nashukuru kumtambua, naamini siku nyingine nitakwenda mchana ili anione mama yako, mama mkwe wangu. Susan alifurahi sana. Basi tuliendelea kuwasiliana mimi na Susan, lakini kadri miaka inavyozidi kusogea, kwa sababu ni miaka mitatu elimu ya chuo cha walimu, basi Susan aliendelea kukata mawasiliano. Mawasiliano yalipungua taratibu, yalipungua taratibu. Sikujua tatizo nini, lakini nilipokuwa ninampata alikuwa ananiambia kwamba yuko busy sana na masomo.
Nilimwambia sawa, kwa sababu najua chuoni kunakuwa na mambo mengi, basi wewe endelea kukaza na usisahau ahadi yetu ambayo tumekubaliana. Basi tuliendelea kuwasiliana hivyo hivyo mdogo mdogo, lakini mawasiliano yaliendelea kupungua. Nilipata wasiwasi sana, kwa nini Susan sasa mawasiliano yanazidi kupungua siku baada ya siku. Siku moja nilifunga safari kutokea pale ofisini kwangu Rangi Tatu, ilikuwa ni majira ya saa 10. Nilibeba mtumba kama kawaida yangu, nikasogea mpaka maeneo ya Buza kwa kina Susan. Ndipo nilimkuta mama Susan, nilimsalimia. Hiyo siku nilibidi nimuombe maji kwa ajili ya kunywa. Mama Susan hakusita, alienda kunichukulia maji, akanipa. Akaniuliza, kijana, hii sauti yako kama naikumbuka, tulishai kuzungumza siku moja, ulikuja majira ya jioni. Nikamwambia ni kweli mama, ni mimi naitwa Swedi. Mimi mama, mpaka nafika hapa ni kutokana na details za mwanao Susan. Susan? Aliniuliza ule mama. Ndio. Wewe unamfahamu Susan? Nikamwambia namfahamu mama. Susan nani wako? Nikamwambia hapana, si nani wangu, bali namfahamu tu kama ni mteja wangu ambaye mara nyingi huwa namuuziaga nguo hizi za mtumba. Kwa hiyo nilimuomba kupafahamu hapa nyumbani, basi alinielekeza nami unaniona nafika fika hapa maeneo ya nyumbani. Mama aliguna sana. We kijana, umesema unaitwa Swedi? Kaambia ndiyo mama, naitwa Swedi. Swedi Maulidi Kitenge. Aha, unakaa wapi? Mimi naishi maeneo ya Kijichi Mtoni. Aha, unajishughulisha na nini? Nikamwambia mama, mimi shughuli zangu ni hizi hizi machinga ambazo unaniona nazo hapa. Hii mitumba ndo kazi yangu ambayo naifanya. Kwa hiyo huyu Susan wewe ulikutana naye wapi? Mama aliendelea kunihoji maswali mengi. Nikamwambia tulikutana Rangi Tatu. Pale Rangi Tatu mimi nina ofisi yangu. Mara nyingi Susan akitoka huku kuja kununua nguo basi lazima afike pale kwenye ofisi yangu, ndipo tulipokutana hapo hapo. Kwa hiyo tulifahamiana kutokea katika mazingira hayo. Mama alitikisa kichwa kuonyesha ishara kwamba anahisi kitu kwamba huyu Susan na huyu Swedi hawa ni wapenzi. Kwa hiyo wewe Susan unamuitaje? Nikamwambia hapana, ni rafiki yangu tu mama, wala usijali. Oh, lakini mama, naomba nikuulize, hivi Susan mbona sasa hivi hapatikani? Mama alishtuka sana. Susan hapatikani? Mimi mbona nampata nikimpigia? Mama alisema. Nikamwambia mimi najaribu kumpigia mara kwa mara lakini simpati kwa sababu nimemisi sana rafiki yangu, lakini nikijaribu kupiga namba zake naambiwa hazipatikani. Sijui ameniblock. Mama alicheka akaniambia, we kijana wewe, ujue wewe una mambo mengi sana, alafu nakuhisi vibaya. Nikamwambia mama, hapana, usinihisi vibaya, mimi ni kijana wako tu na Susan ni rafiki yangu tu kama marafiki wengine. Okay, ngoja basi nimpigie ili uone kama anapatikana. Mama Susan alitoa simu na kumpigia Susan. Kweli iliita kwa muda kidogo, lakini alipokea. Halo mama. Abe mwanangu, habari? Mzuri, habari za huko chuo? Salama mama. Shikamoo mama. Marahaba mwanangu. Mzima wewe? Mimi nashukuru Mungu, sijui nyinyi huko nyumbani. Sisi hatujambo. Hofu kwako tu. Mimi nashukuru mama, naendelea vizuri. Vipi masomo? Masomo yanaendelea vizuri mama. Sawa. Sasa ndiyo mama. Hapa kuna kijana mmoja amenifikia hapa. Kwa jina anaitwa Swedi. Ndiyo. Wewe Swedi unamfahamu? Swedi, Swedi, Swedi. Susan alijifanya kushangaa hilo jina kama halitambui, lakini baadaye alionyesha kukubali na kwamba ananitambua. Ndiyo namfahamu mama, Swedi namfahamu. Aha, unamfahamu kivipi? Namfahamu kama rafiki yangu mama, lakini pia Swedi tulifahamiana pale maeneo ya Rangi Tatu, alikuwa ananiuzia mitumba. Kwa hiyo ndio mwanzo wa kufahamiana mimi na Swedi. Aha, basi Swedi amekuja hapa nyumbani na kuniambia kwamba wewe anakufahamu, kwa hiyo mnafahamiana kutokea katika hayo mazingira ya Rangi Tatu. Lakini sasa hivi Swedi amefungulia kuja hapa, mara ananiletea zawadi, mara ananiletea hivi, na hivi leo niko naye hapa na ananiambia kwamba wewe haupatikani, kila akikupigia simu simu yako iko busy. Umekwama wapi? Mbona haumpokelei mwenzio simu?
Mama, si unajua mambo mengi shule na nini. Basi Susan alijitetea kwa mtindo kama huo. Mama aliniambia, kijana, huyu mwenzio ni mwanafunzi na ni mwanafunzi wa chuo na huu ni mwaka wake wa 3, yuko mwishoni kabisa kumaliza. Hivyo una kitu chochote ambacho unataka kuniambia labda? Mama aliniuliza mimi. Nikamwambia mama, sikiliza, labda nikuondoe wasiwasi au nisikufiche. Ukweli ni kwamba mimi na Susan ni wapenzi mama. Samahani lakini kwa hili ni wapenzi, na mapenzi yetu yalipofikia nafikiri tuna malengo makubwa sana mimi na mwanao. Na nilimuomba kama ataweza, kama hatojali, atakapomaliza chuo basi natamani awe mke wangu, nimuoe, tuje tujenge familia. Na tulikubaliana hivyo. Lakini huku mwishoni katika masomo yake, hizi simu ambazo napiga zinanitia wasiwasi. Kwa nini simpati? Kwa nini hataki kupokea simu yangu? Na akinipokelea tunazungumza dakika chache tu, mara anakata simu ananiambia yuko busy. Hili linanishangaza sana mamangu. Naomba ujaribu kumuuliza kwamba kuna tatizo gani ambalo mimi nimemfanyia. Na hivi ninavyokuambia mamangu, hata hichi ninachokifanya, biashara ndogo ndogo na nini, kuna baadhi ya huduma au pesa fulani huwa namtumia kwa ajili ya yeye kujikimu na mahitaji yake huko shuleni. Mama alistaajabu. He, we kijana umefikia huko? Nikamwambia ndiyo mama, na mwanao nampenda sana, na nimejitahidi kusubiri kwa nyakati hizo zote kwa sababu tuliahidiana na tulikula kiapo kwamba mimi na yeye tutakuwa pamoja katika maisha ya ndoa. Kwa hiyo sikutaka kufanya jambo lingine lolote, na hivyo unaniona nimefika hapa, ni yeye ndo amenielekeza, wala sio kwa juhudi zangu mwenyewe binafsi. Ni yeye mwenyewe Suzi ndo amenielekeza hapa kwako. Kwa hiyo hebu jaribu kumuuliza mwanao nini kinaendelea juu yangu au juu yetu mimi na yeye, kwa sababu sasa hivi nakosa amani, nakosa raha, sijui nini kimempata rafiki yangu Suzi. Naomba uniulizie mamangu, tafadhali, niko chini ya miguu yako. Mama alistaajabu. Mama Suzi alionekana ni mama mwenye hekima, huruma na busara. Akaniambia, kijana, mbona umekuwa mvumilivu kiasi hicho hadi nakuonea huruma kijana wangu? Basi wewe nenda, alafu leo naomba uniachie namba zako za simu. Nikishawasiliana naye, nikimuoji vizuri, mimi nitakupigia simu kukwambia nini kinaendelea. Sawa babangu? Aliniita hivyo. Nikamwambia sawa mama, mimi nakwenda, lakini nakuahidi nitarudi tena hapa siku si nyingi kuja kujua nini kinaendelea mamangu, sawa? Mama aliitikia kwa kutingisha kichwa tu na kuniruhusu niende. Basi nilibeba nguo zangu na kuanza safari ya kurudi tena Rangi Tatu ili kusudi nirudi pale ofisini nifunge na nielekee nyumbani Kijichi. Nilirudi mpaka nikafika ofisini, nilifunga ofisi na nikachukua boda mpaka nyumbani Kijichi. Ile siku sikulala kabisa, nilikuwa nasubiri Mama Suzi ataniambia kitu gani, Mama Suzi atanipa majibu gani. Basi nililala macho juu huku nikitafakari kwamba Susan kimempata kitu gani au ameshaanza kunisaliti. Ahadi zote zile ambazo tumekubaliana, promise zote zile ambazo tumepeana, yeye anashindwa kuzikubali, ameshindwa kuzihendo. Suzi anataka kuniacha njia panda. Niliwaza sana, nilijikuta machozi yanaanza kunitiririka kwa sababu nilijiuliza maswali mengi yaliyokosa majibu na sikujua nani atanijibu maswali haya. Sikuamini ambacho kinataka kwenda kutokea katika maisha yangu. Kijana mimi, kijana Swedi ambaye niliweza kuvumilia bila kuwa na vishawishi, nilijitunza, nilitamani kuona siku moja nafunga ndoa na Suzi. Majira ya alfajiri kama saa 10 hivi na nusu ulinipitia usingizi kidogo mzito, lakini sikulala sana kwa sababu nilitakiwa majira ya saa 11 ama saa 12 niwe nimeamka na kusogea maeneo ya Rangi Tatu kwa ajili ya kupointi mzigo wa pale ofisini kwangu na kuendelea na biashara zangu. Basi niliamka, nilijiandaa kwa ajili ya kwenda katika ofisi yangu. Baadaye kipindi niko ofisini pale majira ya saa 2 asubuhi nilipokea simu kutoka kwenye namba ngeni. Sikusita kuipokea Nilivyopokea nilisikia sauti ya kike ambayo inaashiria ni mtu mzima. Nilipokea nikaitikia, halo, halo mwanangu Swedi. Naam mama. Habari za asubuhi? Mzuri, umeamkaje? Nashukuru Mungu mama, sijui wewe. Mimi nashukuru. Nimeona nikupigia asubuhi hii ili kusudi nikupe taarifa mwanangu. Mama Suzi aliniambia. Nikamwambia, hebu niambie mamangu. Nasubiri unipe hiyo taarifa. Basi kijana wangu ni hivi. Suzi baada ya kuzungumza naye sana na kumchimba sana, aliniambia kwamba yeye alipofika kule chuo kweli alikuwa anawasiliana na wewe mara kwa mara na ulikuwa unajitahidi kumuhendo na kumkea kwa namna yoyote, ulikuwa unamjali sana. Na mimi nashukuru kwa kupata kijana kama wewe ambaye una misimamo na unajali sana. Lakini kijana wangu, mpaka kufikia sasa hivi Suzi sioni kama anakupenda tena. Nilishtuka sana. Nikamuuliza, nini mama? Unasemaje? Ni hivyo. Suzi sioni kama anakupenda tena kwa sababu alivyoniambia, aliniambia tu, mama, huyo kinyago achana naye. Huyo kinyago sitaki hata kumsikia kwa sasa, kwa sababu sio msomi, alafu mimi nimeshapata msomi mwenzangu. Sasa mama, nawezaje kuishi na mtu ambaye sio msomi? Tutaelezana nini? Atanibadilisha nini? Kwa hiyo Suzana aliongea kwa kukashifu sana, lakini nilimkatisha nikamwambia, Suzi, kumbuka mmetoka mbali na Swedi. Kwa nini usiwe na uvumilivu na kujua kwamba thamani yake ikoje mpaka sasa hivi anakusubiri wewe? Suzana alinikatisha akaniambia, hapana mama, mimi na Swedi ni dini tofauti. Hivi ni nani atamfuata mwenzie? Lakini pia sio type yangu tena. Wasomi wenzangu watanionaje nikiolewa na kikaragosi kama huyo muuza mitumba mama? Hebu wewe fikiria. Mbona wewe hujaolewa na muuza mitumba mama yangu? Hebu na mimi niache nichague mtu ambaye anaweza kunibadilishia maisha au tukabadilishana kulingana na kisomo chetu au elimu yetu. Huyo kikaragosi amtafute kikaragosi mwenzie. Mimi siwezi kuwa na mtu kama huyo mama yangu. Maneno haya aliniambia Suzi, kijana wangu. Samahani sana, nimeona nikufikishie kama alivyo ili kusudi na wewe uweze kuchekecha na kuona kwamba kweli umetumia muda mrefu, umetumia nguvu na kipato chako kidogo kwa ajili ya kumsevu Suzi, lakini Suzi hana shukrani. Kama mliahidiana mambo mengi makubwa, basi Suzi amefikia hapo. Kijana wangu, nisamee mimi, nisamee sana kijana wangu. Mama Suzi alionyesha kumsihi sana mwanawe kuhusiana na jambo hili ili anionee huruma kijana mwenzie, lakini Suzi hakuonyesha kuwa anamuelewa mama yake na kutaka kunionea huruma kijana mwenzie. Alimpinga kata kata mama yake kuhusu swala zima la kunifikiria tena mimi. Sikujibu chochote. Nilianza kutokwa na machozi tu, na mama Suzi alisubiri nimjibu kulingana na sentensi ambazo ameniambia, lakini sikuweza kujibu chochote. Nilijikuta nakata simu na kuitia mfukoni. Ghafla washikaji zangu walianza kuniuliza, vipi Swedi, mbona hivyo? Mbona umechoka ghafla? Nikaambia, wanangu, nyie acheni tu. Kuna yule binti yule ambaye alikuwa anakuja hapa mara nyingi, yule shemeji yetu, ni huyo Suzi. Ah, amefanyaje tena? Nilibidi niwahadisie mkasa mzima ambao nilihadisiwa na mama yake Suzi. Washikaji wakaniambia, si tulikwambia mwanetu kwamba wewe huwezi kuishi na mtoto wa kishua, mtoto msomi. Wewe tafuta mwenzio, mwenzio wa mbugira mbugira wa mbagala mwenzio, uweze kutengeneza naye maisha. Lakini hawa wasomi wanakuwa wana shida. Tulikupanga mwanetu, lakini hukutuelewa. Nikaambia wanangu, nyinyi hamjui tu, lakini mimi Suzi nilikuwa nampenda sana na ninampenda mpaka kesho. Lakini huyu demu mpaka sasa hivi ashaniharibia future yangu. Mpaka sasa hivi wanangu, sijui nini nifanye mpaka dakika hii. Naomba mnishauri nifanye nini? Nitajifanyia kitu kibaya. Wanangu wakaniambia hapana, usijiue, usijizuru. Haya ni mapenzi na haya ni maisha, na katika maisha changamoto ni kipimo cha akili. Kwa hiyo jaribu kuichukua hii kama changamoto, usiichukue kama tatizo. Mapenzi yapo na sio kwamba ni mara ya mwisho wewe kupendwa. Utapendwa na wanaokupenda wapo. Kwa hiyo jaribu kutafuta mtu wa aina yako, ujaribu kumuonyesha upendo, na nafikiri tu atakupoza. Na yeye amejaribu kutafuta mtu wa aina yake. Kwa hiyo hayo maswala hebu yafute. Wanangu walinishauri, ilibidi ninyamaze, nijikaze kisabuni, nionyeshe kwamba kweli nimekubaliana nao. Lakini baada ya muda nilitoka eneo lile, ilibidi nimtafute Suzi, nimuulize ni kweli alichomwambia mama. Baada ya kumpigia simu, Susan siku hiyo hakulemba, hakuonyesha kusita kupokea simu. Nilivyompigia alipokea. Nilisalimiana naye, alionyesha kunipokelea kwa bashasha kabisa, lakini kama mtu ambaye anazungumza kitu moyoni kwake. Basi nilimuuliza Suzi, hivi alichoniambia mama ni sahihi? Suzi bila kusita aliniambia ni kweli. Swedi, kwa sasa mi naomba tu utafute mwanamke mwingine ambaye mtatengeneza maisha. Kwa mimi sidhani na sioni kama tunaweza tukafanana tena. Nilimuuliza Susan, Suzi, hivyo unafikiri promise zote ambazo tumekubaliana zilikuwa ni uongo eh? Akaniambia hazikuwa ni uongo, lakini mimi nasema tu kwamba nisamee mimi na sina namna, huu niliye naye huku nampenda sana, nampenda kuliko wewe Swedi. Kwa hiyo nisamee tu rafiki yangu. Nilichoka sana, nikagundua kwamba wanawake sio watu, si viumbe wa kuwatumaini au kuwategemea. Wanawake ni viumbe flexible sana, hawachelei kuchenji, mahala popote wanabadilika. Ukimweka kwenye joto anabadilika, ukimweka kwenye baridi anabadilika, ukimweka sehemu ya unyevunyevu anabadilika. Yaani vyovyote utakavyokuwa umemweka basi anabadilika kulingana na mazingira. Mimi Swedi wa kupigwa kibuti kiwepesi namna hii ilinihuzunisha sana. Nikamwambia umeniharibia malengo yangu sana Susan. Kwa nini usiseme mapema kwamba ukienda chuo mimi nitakuwa sio taipu yako? Sijapenda ulichonifanyia. Roho yangu inaniuma sana. Susan, yale maneno yalimchoma sana na alionyesha kama mtu ambaye analia sana, na yeye kwa nini amenifanyia vitu kama hivi? Na kama ulifahamu kama dini ingekuwa kikwazo, kwa nini usiseme mapema? Na vile vile, kwa nini asiniambie mapema kwamba mimi sio type yake tangu hapo? Basi nilimwambia Susan, mimi nashukuru kwa yote, nakuombea masomo mema, lakini nakuombea maisha mema na huyo mtu wako, lakini pia na wewe usisahau kuniombea dua na mimi nipate mtu ambaye nitafanana naye na nitatengeneza naye maisha. Nashukuru kwa muda wako wote ambao umejaribu kuniongopea na kunifanya mimi kuwa zezeta, zoba, sheta. Umeniona mimi ni mjinga, sawa. Mimi nashukuru kwa hilo, lakini kumbuka ahadi zetu zile ambazo tumepeana. Lakini hata hii pete ambayo wewe umeniachia kama alama ama kumbukumbu ambayo ilitakiwa niishi nayo na unikute nayo, leo hii nakwambia naitupa. Sina sababu ya kubaki nayo tena, naitupa. Na kama wewe una kitu changu ambacho ulichukua kama sehemu ya kumbukumbu, kitupe, kichome moto, usikione kabisa. Mimi nashukuru. Kumbe wewe ni msaliti Susan, sikukujua mapema na sura yako haikuonyesha kama wewe ni msaliti. Ulionekana ni msichana mrembo, mzuri, msichana msikivu, msichana ambaye umekaa katika muonekano wa kibinadamu, muonekano wa huruma, muonekano wa ucheshi, msikivu. Kumbe Susan, wewe ni chui. Ulivaa ngozi ya kondoo tu, kumbe ndani ni chui. Susan, siamini unachonifanyia leo. Sawa, ni mtu ambaye ni mkatili kiasi hicho. Maneno alinitoka sana ile siku. Susan alinisikiliza tu, lakini nilisikia kwa mbali kama mtu ambaye anavuta mafua kuashiria kwamba alikuwa analia. Maneno yangu yalikuwa ni makali mno. Hapo ndipo nikagundua kwamba maji yakishamwagika hayazoleki. Sikuwa na jinsi tena. Basi nilikata simu. Hiyo siku sikuwa na hamu tena. Nilirudi nyumbani mapema kwenda kuangalia kumbukumbu ambazo Susan aliniachia. Aliniachia picha, lakini aliniachia pete kama kumbukumbu. Zile picha nilizichoma moto, sikutaka tena kuziona. Lakini pale dirishani kwangu aliacha kitu kama Pini ya mtandio hivi, nayo nilichukua nikaitupa. Basi tangu hapo nikagundua kwamba wanawake ni wasaliti sana, sio viumbe wa kuwaamini. Popote anaweza akalianzisha, popote anaweza akaharibu. Basi niseme tu kwamba ahadi yetu ilikuwa ni feki. Kwa hiyo aliniumiza sana Susan. Ni wasihi tu vijana wenzangu wa kiume kwamba kama na wewe una mpenzi ambaye unamsubiria amalize chuo au amalize masomo yake, si viumbe wa kuwaamini sana hawa dada zetu, ni viumbe wa kubadilika sana muda wowote. Akiamua anaweza kufanya bila kuzingatia, bila kujali, bila kuhurumia kwamba anachokifanya hichi kitaenda kumtesa namna gani ambaye anamfanyia. Basi ni wasihi tu vijana wenzangu, kuweni makini na hichi ninachokuambieni au ninachowaambia. Huo ni ushauri wangu. Tulikubaliana mengi sana mimi na Susan, lakini wapi, ahadi yetu ilikuwa feki tu. Kumbe alijua kwamba hana mpango na mimi, lakini alikuwa ananitumia vibaya tu. Namlaani sana yule mwanamke. Nasema asanteni sana kwa kutega masikio yenu na kunisikiliza historia yangu hii fupi ya binti Suzi, binti mrembo ambaye nilimkabidhi moyo wangu na yeye akaufanyia ajizi na kuchezea shere. Nasema kutokea hapo sitomwamini binti yoyote katika maisha yangu.